Habari yako mpenzi msikilizaji, karibu kiringe cha burudani Simulizi Club. Leo tunaendelea na sehemu ya 8 ya Chumba cha Siri. Mkasa huu pendwa ukiwa umeandikwa na Tuganile Mwakalile. Kwa mawasiliano yake waweza kumpata kwa nambari za simu 0714 443433. Na simulizi hii inaitwa kwako kwa njia ya sauti nami Leilat Mboya. Instagram unaweza kunipata kwa jina hilo. Kwa udhamini wa Simulizi Club unaweza kuwasiliana nasi kwa mawasiliano namba 07 43 217 523. Sehemu ya 7 tuliishia pale ambapo Sebi alikuwa tayari ameshahalalisha ndoa yake na Mr. Red. Simu yake iliita muda huo na kupokea habari za kifo cha mama yake. Unadhani nini kiliendelea baada ya meseji hiyo kutumwa? Basi ungana nami hapa hapa Simulizi Club, naomba unipe muda wako dakika 15 kuweza kusikiliza na kuburudika na kuelimika pia, kujua ni kipi kiliendelea. Karibu, usiache kushare, subscribe, kulike na kucomment. Alika marafiki zako kadri uwezavyo nao wapate kujifunza na kuburudika bwana. Ndio lengo letu hasa hili. Basi tuendelee. Sebi mdogo wangu, tumempoteza mama yetu mpenzi, yule kipenzi chetu hayupo tena duniani. Baada ya meseji kuingia, niliangua kilio kikubwa sana, yaani nililia mno. Hapo Mr. Red alisogea na kuniuliza, tatizo nini baby? Una shida gani? Nikalia sana na kusema kwa shida sana, mama yangu amekufa, mama yangu mpenzi amekufa, mimi sijui ya maisha kwa nini amenitenda hivi mimi. Mama yangu jamani, mama. Huyu Mr. Red alinibembeleza na kuniambia, pole sana Sebi, ni kweli inauma sana tena sana, pole sana. Sasa ngoja nijiandae ili tuende msibani. Pole sana mke wangu. Kiukweli hata sikumwitikia, maana alikuwa na uchungu sana katika moyo wangu, yaani alikuwa anaumia sana. Basi baada ya muda Mr. Red alikuwa tayari amerudi chumbani kwangu na kunikuta bado nimejiinamia. Basi akasisitiza kuwa nijiandae ili anipeleke huko msibani. Kiukweli sikubisha juu ya hilo swala na nilijiandaa kwa haraka. Basi baada ya kumaliza kujiandaa, ndipo Mr. Red aliponishika mkono na kutoka na mimi kwa ajili ya kuondoka naye. Tulipofika na kuingia kwenye gari, alafu tukaondoka naye pale nyumbani kwake. Kwa kweli ingawa nilikuwa nina mawazo ya msiba, ila pia nilikuwa nashukuru kwa kuondoka hapa nyumbani kwa Mr. Red. Alikuwa anaendesha gari lake huku akiniuliza, hivi kwenu ni wapi? Ni Kigamboni. Oh, sawa. Basi Mr. Red alikuwa akiendesha gari na kuelekea huko nyumbani kwetu, ila mimi nilikuwa nina mawazo sana, kwani nilikuwa namwaza sana mama yangu, sababu nilimpenda sana. Sasa tulifika hadi nyumbani kwetu, ila palikuwa kimya sana, kama vile hapakuwa na msiba. Hadi nikajiuliza, je, ni msiba wa mama umehamishwa au? Nikahisi huenda amehamishia nyumbani kwa baba, maana mama yetu na baba yetu walikuwa hawaishi pamoja, walitengana na kila mmoja kubaki kwenye mji wake mwenyewe. Basi nilishuka kwenye gari na Mr. Red moja kwa moja niliingia ndani na kumkuta mama amekaa kwenye sebule yetu pale ndani. Nilishtuka, bado kidogo ningezimia kwa kweli. Mama akaniangalia na kusema, Sebi mwanangu, umenikumbuka leo? Yaani mimi nilikuwa kama nimeganda vile, sikujielewa kabisa, ila nilimsogelea mama pale na kumsalimia. Basi mama akaniambia, afya yangu sio nzuri Sebi, naumwa sana. Mr. Red aliingia pale ndani na kusogea pale tulipo, alafu akamuuliza mama, kwani ni nini kikubwa kinakusumbua mama? Wamesema anatakiwa kufanyiwa operation na kidole tumbo. Oh, pole sana mama.
Sasa ni kitu gani kinakukwamisha wewe kufanyiwa operation? Ni pesa baba yangu, hatuna pesa sisi. Mr. Redi alinitazama na kumtizama mama kisha akasema, naomba nikupeleke hospitali mama yangu, gharama zote zitakuwa juu yangu, nitakuhudumia na utapona kabisa. Mama alitabasamu na kuitikia pale. Kwa kweli hadi muda huu nilikuwa sielewi ni kwa nini niambiwe mama amekufa kumbe yuko hai. Ni kwa nini dadangu akaamua kunifanyia hivi? Hata nyumbani hakuwepo. Kwa ilikuwa ngumu sana kumuuliza. Basi pale nilimwandaa mama na kuacha maagizo kwa mdogo wangu ambaye alikuwepo pale nyumbani, kwa kuwa tunaenda na mama hospitali. Muda huu moja kwa moja Mr. Edi alipeleka gari lake hadi kwenye hospitali ambayo Dr. John anafanya kazi zake na kumpa maelekezo ya kumhudumia mama yangu. Kisha mimi na Mr. Redi tulikuwa tumekaa nje. Basi akaniuliza, ni kwa nini sasa unasema mama yako amekufa? Dada yangu ndio kanitumia meseji kuwa mama amekufa. Ikabidi nimuonyeshe ile meseji kutoka kwa dada yangu. Basi Mr. Edi akasema, dada yako hayuko serious na maisha kabisa. Alafu kikubwa ni kuwa dada yako anapenda sana hela, ndio maana anafanya mambo kama haya, hata haoni kama ni tatizo. Mimi nilitulia tu, ambapo dada alinipigia simu muda huo huo na nilipokea. Kitu cha kwanza kabisa kuniuliza ni kuwa mmempeleka hospitali gani mama? Nami sikumkawiza nikamtupia swali. Hivyo Dafau, unaona ni sawa kabisa kusema mama amekufa wakati mama ni mzima? Ninazo akili timamu. Nisingekwambia vile usingekuja. Mbona umekuja kwenye msiba wake wakati mara zote nimekwambia kuhusu ugonjwa na haukuja? Dada, unajua haupo serious wewe. Nipo serious sana juu ya afya ya mama. Niko tayari kusema chochote kile kwa ajili ya kutetea afya yake. Alizungumza maneno hayo kisha akakata simu. Kiukweli dada alikuwa amenikera sana kwa lile jambo ambalo alinifanyia. Japo alikuwa baya sana, alifanya ili na mimi niende nikaone hali ya mama. Kwenye mida ya saa 3 usiku hivi, Mr. Redi alinitaka nirudi naye nyumbani sababu mama alikuwa amelazwa. Sasa alikuwa anaendelea na matibabu pale hospitali. Nilitaka kukataa, ila mtu kama huyu nitamkatalia vipi? Kiukweli bado alikuwa anajiuliza mwenyewe, kama Mr. Redi ana lengo baya na mimi, ni kwa nini alikubali kumhudumia mama yangu? Sikuelewa, ila nilikubali kurudi naye nyumbani. Tulirudi, tulipofika nyumbani kwake, moja kwa moja Mr. Edi alienda na mimi chumbani kisha akaniambia, baada ya misukosuko ya siku nzima, naomba unisuuze moyo wangu mke wangu kwa kunipatia tendo la ndoa. Sikukataa wala nini. Kwa muda huu yani nilikubali kabisa, ingawa sikuwa na hisia zozote kwake, lakini nilikubali. Kama kawaida, ilipofika saa 8 usiku ndipo mimi na yeye tulipoenda kula chakula cha usiku. Kwa kweli hii siri ya kula saa 8 usiku bado sikuifahamu. Maana mtu kwa nini usile muda wote, usubiri mpaka saa 8 usiku? Hapa kulikuwa na maswali ya kujiuliza sana kwangu. Basi kesho yake tulienda tena hospitali nikiwa nimeambatana na Mr. Redi. Leo mama aliruhusiwa maana alionekana anaendelea vizuri. Na ikiwa kuna tatizo, Dr. John alisema kuwa tumjulishe, atafika kumhudumia. Kwa hiyo Mr. Redi alirudi na mama pamoja na mimi hadi nyumbani. Tulienda nyumbani kwa mama yangu ambapo dadangu alikuwa nyumbani na alimpokea vizuri tu mama. Nikaongea na dada nikamuuliza tena, hivi kwa nini umetufanyia hivi dada? Mfano ningekufa na pressure ingekuwaje? Sikia Sebi, usiku ule ule uliniambia kuwa upo hatarini, unakufa muda wote. Ndio maana palipokucha nikaamua nikuwahi kukuambia kuwa mama amekufa. Kwani najua ambavyo unampenda mama, upo tayari kuomba ruksa kwa hao watekaji na wakakuruhusu uje kumzika mama. Hebu niambie, mtekaji mwenyewe ndio huyo baba? Hapa aliniuliza kwa sauti ya chini kidogo, nikamjibu ndio yeye.
Sasa itakuwaje? Hata sielewi, maisha yangu yapo hatarini. Yapo hatarini sana dada yangu. Sikia, mwambie kuwa leo akuache ukae na mama, alafu aje akuchukue kesho ili tupange cha kufanya. Huu ushauri wa dada niliuona kuwa ni mzuri. Basi niliongea na Mr. Redi kwa kuwa aniache leo nikae na mama, alafu kesho anifate kwa ajili ya kwenda kwake. Mr. Redi hakubishana na mimi. Najua ni sababu nililala naye vizuri, ndio maana hakubisha chochote kile. Basi aliniaga pale na kuniachia 20,000. Yaani huyu baba alikuwa na hela nyingi sana. Hajawahi kunipatia mimi hela nyingi hata kuzishika tu. Yaani hajawahi kabisa. Sasa alifungua kipochi chake cha mkononi na kilikuwa na hela nyingi sana. Alichukua noti mbili tu za 10,000 10,000 akanipatia. Yaani huyu Mr. Redi. Basi nikaagana naye pale tena nikambusu kabisa ili aondoke kwa amani na wala asiniwazie chochote kibaya. Hapa sasa ndio nilikaa na dada na kuanza kumwelezea kuhusu majanga ambayo yamenikuta mimi. Nilikuwa sio mtu wa kuficha basi. Mimi nilikuwa sio mtu wa kuficha. Basi nikamweleza kila kitu dada yangu, alinihurumia kwa kweli huku akaniuliza, kwa hiyo kafunga ndoa gani na wewe sasa? Dada, hata mimi sielewi, ila huyu sio mtu mzuri. Ni kama nilivyokuambia, hata siku ya harusi kile kitu ambacho kilinipata. Sasa nimekuelewa. Sikia mdogo wangu, tuondoke hapa. Tuende tukakae kwa bibi Vikindu. Yaani hapa nyumbani tupaache kwa muda hadi mambo yakae sawa. Tuondoke wote na mama pamoja na mdogo wetu Vai. Sasa nauli itakuwaje? Wewe nawe? La. Si nimeona kuna hela amekupa wewe. Au tuende kwa baba kwanza tukazugezuge huko siku mbili tatu, kwani mama anaumwa, atakubali tu kwenda kwa baba. Basi tukakubaliana hivyo. Kwa baba yetu hapakuwa mbali sana na pale nyumbani kwa mama. Kwa hiyo tulichukua usafiri kwa ajili ya kumbeba mama na tulifika vizuri tu nyumbani kwa baba. Naye alitupokea vizuri. Ila jambo ambalo lilitukimbiza nyumbani, mimi na dada ndo tulifahamu. Usiku wa leo kwa kweli nilipata amani ya moyo wangu. Kwani kitendo cha kutoka kwenye mikono ya Mr. Redi kwangu kulikuwa ni kitendo cha kishujaa sana. Hata kama kwetu kulikuwa kuna shida, ila ni afadhali kuishi kwenye shida hasa kwetu kwa uhuru kuliko kuishi kwenye jumba kubwa na zuri huku nikiwa na mawazo. Basi dadangu akaniambia, Sebi mdogo wangu, naomba unisamehe bure tu kwa nilichokifanya. Si umeona kimemuokoa mama yetu na kimekuokoa na wewe pia. Sawa dada, usijali, yameisha hayo. Tuliongea pale hadi kuhusu marafiki zangu ambapo dada aliniambia, ila Sebi, nilikukataza sana kuhusu marafiki zako. Maana mimi nilijua tu kuwa marafiki zako ni wanafiki, hawana lolote lile. Walikuwa wanafanya mambo ya kinafiki tu. Ila pole, bora yameisha na uanze maisha mapya. Tutagangamala pamoja hapa, tutakula miogo hapa. Basi dada baada ya kusema vile mimi nikatabasamu tu, ila niliona ni afadhali kuishi maisha haya. Siku ya leo nilipigiwa simu na Mr. Redi. Nikapokea ile simu, basi akaniuliza, mbona hampo hapa kwenu? Ah, tumetoka kidogo. Najua Sebi upo kwenye harakati za kunikimbia eh? Kuna kitu ukifahamu, mimi huwa sikimbiwi. Nikatulia kimya, kisha Mr. Redi akasema, Sebi, utanitafuta tu. Tena we mwenyewe ndio utakayenitafuta. Mimi huwa sikimbiwi. Alafu akakata ile simu. Kisha nikajiuliza mwenyewe, hivi nimtafute kwa lipi? Sababu kamsaidia mama yangu. Ni kweli kamsaidia, ila maisha yake yananiogopesha sana. Siwezi kumtafuta mimi kamwe. Nilijipa imani, kwani sikuona sababu yoyote ya kunifanya mimi nimtafute Mr. Redi. Sababu nilikuwa namuogopa sana. Tuliishi pale kwa baba kama wiki hivi, kisha tulirudi nyumbani kwa mama, kwani Mr. Redi hakunipigia tena simu. Alafu hali ya maisha ya kwetu ni ngumu sana. Yaani sio kwa baba wala kwa mama. Nilikuwa nabangaiza tu vitu vya kufanya.
Kipindi hiki nilianza kukaanga mihogo, kwani nilikuwa na maisha magumu sana. Siku ya yule Sebi alikuwa anaonekana kipindi cha nyuma. Baada ya mwezi mmoja niliona kuna mabadiliko kwangu. Sikujielewa kabisa. Hapo niliamua kwenda hospitalini na nilipopimwa niligundulika kuwa mjamzito, tena na mimba ya mwezi mmoja. Basi niliogopa sana, kwani moja kwa moja nilijua hii mimba ni ya Mr. Red. Hapo nikakumbuka maneno yake kuwa lazima nitamtafuta. Basi nirudi nyumbani na kuongea na dada yangu ambacho nilimuelezea kuhusu hii mimba, kisha akanipa ushauri. Hapo dawa ni kutoa tu hiyo mimba. Dafau, sio hatari kweli hiyo? Watu wanatoa mimba asubuhi, mchana, jioni bila hatari yoyote. Cha muhimu ni kuwa na pesa tu. Sasa itakuwaje? Mtaji wangu wenyewe wa mihogo ni 20,000. Faida ninayoipata yote inaishia kula hapa nyumbani. Hakuna hata cha maendeleo yoyote ninayoyafanya. Sikia Sebi, kuna njia za kienyeji nyingi tu za kutoa hiyo mimba. Basi kama unaona ni salama njia hizo, basi nifanyie mpango dada yangu. Sawa, usijali. Hii kazi nikamwachia dada yangu, maana najua swala la mimba kwangu itakuwa ni mzigo mkubwa sana. Usiku wa leo dadangu alikuja na majani na kusema nitwange ninywe ili kutoa hii mimba, sababu nilihitaji kutoa mimba. Basi nilifanya kama ambavyo amenishauri. Nikatwanga yale majani na kuweka kwenye maji na kuanza kunywa. Yalikuwa ni machungu sana, yaani machungu mno, ila nilikunywa yote kwa ujasiri mkubwa sana ili niweze tu kutoa kile kiumbe cha Mr. Red. Dada akaniambia kuwa baada ya masaa mawili tu hii mimba itakuwa imetoka kabisa. Ila baada ya nusu saa nilianza kuhisi maumivu ya tumbo. Yaani nilijinyonga sana tumbo. Na nilijinyonga muda mrefu hadi nilikosa raha na amani ya maisha kabisa. Ghafla nilianza kutapika. Yaani huu usiku nilitapika hadi nilihisi mwisho wangu wa maisha umefika, sababu nilitapika sana. Kesho yake mapema mama alikuja kuniangalia, maana hata kutoka nje sikuweza. Nilikuwa tu na hali mbaya sana. Mama akaniuliza pale, ni nini tatizo Sebi? Naumwa mama. Unaumwa nini? Unahisi Sebi alimjibu nini mama yake? Usisite kuungana nami katika sehemu inayofuata ili kujua ni kipi ambacho Sebi atamjibu mama yake na hatma ya Sebi itakuwa ni nini juu ya ujauzito. Atamtafuta kweli Mr. Red? Usiache kuungana nami. Ulikuwa nami Lailat Mboya. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika channel zetu za Simulizi Club. Alika marafiki zako kadri uwezavyo. Instagram tunapatikana Simulizi Club, Facebook Simulizi Club, na Instagram unaweza kunipata kwa jina la Lailat Mboya. Asante na kwa heri.